Serikali, wawakilishi kutoka CRDB Bank, Mixx by Yas, management ya chuo cha Dar es Salaam, uongozi wa serikali ya wanafunzi chuo cha Dar es Salaam na vijana wote kutoka vyuo mbalimbali hapa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yenu ni Dr. Rehema Wandali Ndonka, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya Golden Star Consultants. Kampuni yetu inajihusisha na kuwaunganisha vijana wa Kiafrika kwa fursa za kielimu nje ya nchi, fursa za kazi, masomo, mikutano na mafunzo kazi. Maono haya yalianza na mimi mwenyewe, nilipata nafasi ya kusoma nje ya nchi. Nimemaliza SUA mwaka 2020. Na mimi nilipokuwa mwaka wa pili, I was frustrated. Nilikuwa nawaza maisha yangu baada ya chuo yatakuwaje? So I had to think outside the box. Na nikaanza kuyaandaa maisha yangu wakati niko chuoni. Nadhani watu wengi tumekuwa tukizoea kwamba nitaanza kutafuta maisha nikimaliza chuo, si ndio vijana eh? Lakini ukweli ni kwamba inatakiwa uanze kuiwaza kesho yako wakati bado unasoma, sawa sawa eh? Na kufanya yale maandalizi, kwa sababu kama ambavyo tunaona kauli mbiu yetu kwamba we have to equip youth to lead, to compete and to thrive. Sasa hautakiwi ku-equip wakati ni future. You have to equip yourself at the present time so that you can win the future. Sawa sawa eh? Tunaelewana vizuri? Vijana are we? Yeah, being a global citizen imenifanya kuwa na energy. So when I talk to youth, I'm expecting to see energy in the room. Sawa sawa jamani eh? Sawa sawa eh? Vijana are we? Yeah, kwenda nje ya nchi sio kiherehere, ni exposure. Sawa sawa eh? Watu wengine mnaona kama like kuongea sana, kufanya vitu sana it's being kiherehere, but kiherehere changu ndo kilinisaidia mimi nikapata opportunity ya kupata scholarship. Sawa sawa eh? So one day madamu wetu alikuwa anafundisha darasani na akawa anauliza maswali na wengi tukawa tunajibu kama walivyokuwa wanajibu wengine leo. So I had a chance, nilikuwa nimekaa mbele hapo. Nilivyomjibu akapenda nilivyokuwa nimejibu, na next session akasema next time nikija naomba nikukute umekaa hapo. So every session with that madam I used to sit in front. And then what happened, nikawa remarkable in her mind. Kwa siku alivyokuwa anafanya research zake kama PhD expert, akaja kupata an opportunity abroad. Do you think alimkumbuka nani to that particular opportunity? Mwanafunzi aliyekuwa kimya darasani au mimi niliyekuwa kiherehere? Mbona nyie sio viherehere sasa, au hamtaki niwakumbuke? Sawa sawa eh? So when she got that particular opportunity, nilikuwa mtu wa kwanza in her mind. Akasema no, I want you to apply to this particular opportunity. So I took my masters and then from there nikapata nafasi ya kumaliza, na nilipomaliza ndipo nikaja kuona the gap kwamba kumbe vijana wetu sio kwamba they are not potential, sio kwamba they are not talented, but there is an information gap. Sawa sawa jamani eh? Na information gap tunaitengeneza saa zingine sisi wenyewe. We are not searching to appropriate sources. Unakuta mtu anapoteza muda kusearch vitu vingine kwenye mtandao na kati kuna website, kuna opportunity site ambazo we are supposed to be spending time on those. Lakini tupo leo bado tunashangilia vitu ambavyo kiukweli they are not defining our path or defining our career futures. Vijana, are we? So since that day nilivyofahamu hivyo, I had to change myself. I never allowed my background or my nature to define my future, but I had to use what I had to redefine my future. Sawa sawa jamani eh? Mimi nikawa ni mtu ambaye nikishika Instagram naangalia opportunity cycles. I think you know those things, right? Ambao mnafuatilia. Sawa sawa eh? Nikishika Instagram naangalia full funded scholarship in this country, full funded scholarship in Germany, full funded. Those were my things by that time. Lakini kuna watu mpaka leo akishika simu yanakuja kuangalia nini nini, Kibeti, sijui nini, vitu kama hivyo. Are they defining your future? No, vinachukua muda wako na vina diminish ile potential yako. So kuanzia leo usikubali kwamba kila siku tu tunasimama hapa tunakuletea opportunity and you don't take actions. Tutafanya hivi vikao sana. Nje ya box Youth Talk ndo kwanza imeanza leo 2026, itakuja mpaka ya 2030, utaendelea tu kuattend, but if you are not taking an action, sawa sawa, utabakia kuwa mtu ambaye ni nani? A complainer. You'll complain the government, you'll complain the systems, you'll complain the opportunity givers because you don't want to take an action. Tunaelewana vizuri vijana, eh? Wangapi mnataka tena kuja kwenye Youth Talk 2030 bila kuwa na chochote mkononi? Lakini tunatamani next time tunapokuja kwenye 2030 Youth Talk tuwe kama Dr. Valeria, kwamba she's having something she's holding on to this Ufaulu Project, kwamba Ufaulu Project opened her doors na alikubali ku take action, ndio maana leo mnamuona yuko hapo alipo. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo tunapokutana hivi tusiishie tu kusikiliza kwamba UNDP wana ofa hii, tusisikie kusikiliza CRDB wana ofa hii. Lazima tunapozichukua hizo ofa tufanyaje? Tuzikimbilie. Sawa sawa, eh? Vijana tunaelewana vizuri, eh? Yeah, so far kampuni yetu ina operate across Africa na mpaka sasa tumeshafanikiwa kupeleka vijana zaidi ya 400 kutoka nchi 7 Afrika, na maono yetu ni kufikia Afrika nzima kwa ujumla. Mbona hamtupigii makofi? Sasa basi, it's my passion kwamba kabla sijaendelea kumove, before we continue moving across Africa, I had to sit down to myself kwamba kwa nini hii vision haiko fully implemented in my country. Nyie hamnishangai, last year nimesend vijana wa Malawi karibia 300, but in Tanzania tulikuwa tuko nao tu 89 on board. Sawa sawa jamani. So if charity begins at home, I am here to share these opportunities. My fellow Tanzanian youth, education pathway is the best pathway to unlock our doors, to eradicate poverty, to reduce unemployment rate in our country. Lakini ni lazima kwanza tukubali, tuiamini elimu, to accept the education system, but also we have to try unlocking international doors. Sawa sawa jamani, eh? Kwa sababu wengi tunasoma and then tunasema nikimaliza, unamuuliza mtu why are you studying? Kuna mchongo nausikilizia. Uncle alisema hivi, nikimaliza ataniingiza kwenye system kidogo. Then after you graduate they are not putting you in the system. Are they putting you there? Walikuahidi, si ndio? But they are no longer putting you there. Na mwisho wa siku unabaki unailaumu elimu. Elimu tena is no longer a key. Nadhani mnaonaga siku hizi hata wanapostigi kwamba education is no longer a key, maybe we need another key to open their life, si ndio? But I tell you, the more you go with an education pathway, the more you are unlocking the potentials, na ndio utaiona kwamba hakika elimu ni ufunguo wa nini? Wa maisha. Lakini have you tried international doors? So today I'm here to share with you international doors ambazo my team and I tumeweza kuleta mbele yako wewe kama kijana wa Kiafrika na wewe kama kijana wa Kitanzania kwa malengo ya kuimprove our life standard, kuweza ku improve our financial statuses, lakini kuweza kucontribute kwenye revenue ya nchi yetu, sawa sawa jamani, eh? Na vile vile kujikwamua maisha yetu, lakini maisha ya jamii yetu, so that we can go abroad with purpose and come back in our countries with impact. Sawa sawa jamani, kwa sababu kuna watu they are still going abroad, but when they come back tunaona bado wako vile vile kama walivyoenda, and we remain not convinced enough to take abroad journeys. Kuna saa unasema no, huyu mbona ameenda na amerudi kama tu na mimi nilivyokuwa, bora nibaki zangu hapa hapa. So we need to make sure kwamba tunavyoenda abroad, is exposure, the network we are making, the earning we are doing, they are bringing the impact back home. Sawa sawa, eh? So what are the offers we are offering at Golden Star Consultants? Kitu cha kwanza tuna offer internship and job placements. Currently tuna nafasi mbili za waliosoma food science and technology, lakini vile vile waliosoma livestock agriculture. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na CRDB Bank. Ni matamanio yetu sana kufanya diversification in terms of programs ambazo tuna offer, lakini sometimes we are also limited with financial capabilities which inatufanya kushindwa kuendelea kuexplore nchi nyingine zaidi na zaidi ili kuweza kutafuta destinations so that we can be able to recruit Graduates across different sectors. Maanake bado tuna nchi nyingi ambazo zina labor requirements nyingi ambao wanaweza wakachukua engineers, wanaweza wakachukua watu waliosoma IT, wanaweza wakachukua medical fields. So ni maombi yetu kwamba by 2030 tuwe tuna uwezo wa ku recruit across different sectors and across different destinations. But at the moment we are looking for graduates from food science and technology, but also livestock agriculture. But sio kwamba hiyo ndio njia pekee ya wewe kwenda abroad. Mimi I went through study pathway. This is a job and internship pathway. I went abroad through a study pathway from my master's up to my PhD. So ukiona kwamba you are not qualified to use internship and job placement pathway, you can opt another pathway, because once you take that particular pathway, it's a door opener to another pathway. Tunaelewana vizuri eh? Vijana, are we? Are we? Yeah, good. So another pathway ambayo you can take is study abroad pathway. So maybe uko hapa mwaka wa pili na umesema okay, Golden Star wametangaza nafasi lakini sijasoma food science. Wametangaza nafasi lakini sijasoma livestock agriculture. So I can still use a study pathway to go abroad, either kwa kwenda kuongeza degree ya pili kama ambavyo mimi nilifanya, because I went there, I studied, and then is where I saw these opportunities na nikasema okay, hata kama mimi sijasoma mambo ya kuwa education consultant, but let me help my fellow Tanzanians. Sawa sawa eh? So you can use study pathway kwa kuangalia maybe taking a diploma, bachelor's degree, master's degree au PhD. And sometimes kuna supervisors ambao wana fund candidates from bachelor's degree direct to PhD. Sawa sawa eh? So you can see those announcements ambazo huwa zinafanyika, mnaonaga kwenye LinkedIn mtu anatangaza I am looking for two students to come to work with me in my project. Those things are real. But when I used to apply before, I never had information. Mimi nikasema no, they are scammers, but they are real, and that's where I got my PhD fund. Sawa sawa eh? So tunapoviona vitu online, take an action to try. Usiseme tu ah no, hakuna mtu wa kunipa mimi milioni 500 nikafanye project nje ya nchi. So it's possible. So there are scholarships, but also there are funding proposals ambazo you can write. Kama mnavyoandikia CRDB hapa na wanawapa pesa, abroad also it's possible to do that. Lakini another pathway is an international conference. Wangapi wao wanaona vijana wengi wanaenda nje ya nchi kwenye mikutano? Wangapi wao wanaona? Wangapi wao wananiona na mimi nikienda kwenye mikutano? So apply to those conferences. Kuna ambazo ni full funded conferences na kuna ambazo ni partial funded conferences na kuna ambazo ni self funded conferences. So by then wakati mimi najitafuta nilikuwa na apply for what? For full funded conferences. And what are you getting from those conferences? Unapata networking. Huwezi jua your destined helper is there. Lakini wewe umejilock in a very localized and in a very fixed environment bila kujua kwamba huenda maisha yako yatakuja kufunguliwa na mtu ambaye utakutana naye kwenye mkutano somewhere else. So learn to go out. Sawa sawa jamani eh? Because there are opportunities. Okay? We need people so that they can become bridge to our next level of success. So you can think of conferences, but also we have the short period exchange programs. How many of you are aware of short period exchange programs? Wangapi wanafahamu hizo? Yeah, unaweza ukaona kama nilivyosema kuna information gap na ni kwa sababu ya vitu ambavyo tumeamua kujifeed. Kwa kama ukiwa ni mtu ambaye you are searching opportunities daily daily, Mungu atakusaidia, utakuja kupata an opportunity ambayo itaweza kukusaidia. Mpaka nilipopata scholarship, I had made 250 different applications. Na kwenye hizo 250 applications niliweza kuwa accepted kwenye applications 20 tu. So nilivyopata zile application 20 ndo nikakaa sasa kuamua kwamba okay, I'm being selected to these universities, where should I go? Kwa hata wewe make many applications as much as you can. Usifanye tu application moja na ukaacha. Sawa sawa. Today we have the government with us. Today we have the CRDB, the financial service provider with us. Ehe, now we have the opportunity here from Golden Star Consultants. Vijana, tunataka nini tena? And you people, you have ideas. I've seen your ideas hapa kwenye Ufaulu Project. So mnataka nini tena? So nyie mnatakiwa kuchukua nini? Hatua. Mnanielewa vizuri eh? CRDB si hapa si wanatoa hela. Hamuoni kila siku wanatoa hela kwa vijana? Are you not seeing that? Mnaona hamuoni? That should be an indicator kwamba the money is somewhere else. It needs to be used very enough.
Sawa sawa, au wana watu wa CRDB nasema uongo? There is money, they have money. So we have to use their money to unlock our life. And Golden Star is here to give you opportunities. The government is here to support us. What else do we want? Tutaendelea kubaki, we are complaining about systems. Kwamba no, the system is not supporting us. Which kind of a system ambao tunaitaka sasa hivi? Vijana tuko pamoja? Are we? Am I becoming harsh? Am I becoming angry? Yeah, am I telling the truth, right? Yes, kwamba the money is here, the government is here to support us, and then the opportunities are on the table. Sisi tunatakiwa kufanya nini jamani? Kuchukua hatua. Na hatua sasa tunaichukua lini na kwa namna gani? Hatua ya kwanza nimesema tunaichukua sasa hivi. Whether you are still a continuing student, whether you are a graduate from 10 or 15 years ago, you are not late because global opportunities does not have expiry date. Hamuoni watu wenye miaka 60 wanaenda abroad? Are we not seeing them? Hamuonagi wazee wenye vitambi vyao ndo wanaongoza kwenda airport? Au mnadhanigi ni watu wa system tu? Ukiuliza unasikia, ah no, wale si watu wa system. Hakuna cha system, ni kwa sababu wameamua kuzichukua hizi global opportunities bila kuangalia age factor. So tuangalie sasa the how part. Nimesema the how part, wengi wanawaza sasa kwamba these are the things that are limiting me not to go abroad. Vitu kama hizi hivi ya kusema kwamba no, mimi ni mzee au mimi nimegraduate miaka mingi iliyopita. Hapana. Juzi we have sent somebody Canada, ana miaka mingapi ulimpeleka? Huyu ni kijana wetu wa airport. I think that guy ana miaka karibia 35, lakini ameenda Canada kwenye program ya kilimo. Na mwingine ni engineer, ametoka, alikuwa anasoma Damian Kikoti alikuwa anasoma DIT, something like that.
Mechanism.
Mechanics, something like that. Ameenda Canada, alikuwa mpaka ameshajikatia tamaa.
Na kesho pia atakuwa pamoja.
Na mwingine tena anaenda kesho Canada. Lakini ukiangalia wana miaka almost 35 40, lakini kuna watu hapa wanasema no, I'm very old to go abroad. Nimesema global opportunities does not have what? Expiry date. Anybody at any age can apply. With any type of English or language proficiency, you can apply. Tunakutana na watu kule, they are not even able to speak in English. Watu wa Congo na Burundi. Have you seen the way Nigerians, the West Africa walivyocompete, wamevyocompete kwenye global stages? Si ndio mheshimiwa? Wako kule, wa Kenya wamejaa. Tanzanian, are we not aggressive enough au tuna nini sisi vijana? Kila siku tutakuwa tunaziangalia tu hela za mheshimiwa Joel Nanauka kwa jicho la hivi la hivi. Mnabaki tunasema kwamba people in the system. There is no people in the system. You are the person to start that particular initiative. So in this journey of self-discovery, mimi nasemaga ujana ni safari ya self-discovery. In the journey of self-discovery, kwenye kujitafuta kwenye maisha, sawa sawa, the person to be blamed or the person to be congratulated is yourself. Kila mtu aseme kwamba I am to be blamed if I'll fail myself. Na kila mtu aseme I am to be congratulated if I will win this particular journey. Sio uulizwe, wewe kwa nini hauna kazi mpaka leo? Ah, unajua Tanzania. Oh, unajua sijui uongozi. No, don't say that. Ni makosa makubwa sana. Kwa sababu kila mtu ana talent na kila mtu ana potential. It's whether you choose to utilize it or you die with it. So how are we starting this journey? Safari ya kwanza nimesema tunaianza lini jamani? Today. And you are not late. If you didn't take action 5 years ago or 2 years ago, you are not late. Because after me, I've helped others. After me, I've helped my team. Nilivyorudi nimesaidia nchi kuongeza revenues. Nimeajiri vijana 15, including this guy is my employee. Makofi kwake tafadhali. So mtakavyorudi, we have to go abroad and come back with impact. How are you coming back to impact us unapotoka huko nje ya nchi? So to start, you have to make sure you have a traveling passport. Wangapi wana traveling passport hapa? International passport, sio passport size. A traveling passport. So mheshimiwa mgeni rasmi, you can see wako watu wachache hapa, hapa wameonyesha mmoja, hapa wawili, pale mmoja. So kuna information gap. Na I think mheshimiwa, mtafute namna ya kutusaidia. We need to educate a lot and a lot because kizazi cha sasa hivi hawa tutawaokoa kwa moto. Uongo kweli? Ah, hamtaki. Wamenichukia.
Ufaulu wasinilete tena eti? Wanilete, si ndio? Yeah. Because we need to talk to you many times. Lakini by then when I was doing applications, nobody was there to lead me. So traveling passport ni kitu cha msingi sana, lakini kingine unatakiwa uwe na vitu kama leseni ya udereva. Wangapi tuna leseni hapa ndani? Hey, vitu kama hivyo ni external skills ambazo zinakulipa fedha. Unaenda kusoma, ukitoka klasi unaendesha hata gari ya supermarket, unakuwa unapata vidola 10, 15 kwa siku, kwa lisaa. Haya, then from there you have to prepare your documents. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ukiuliza mtu hata cheti chako cha kuzaliwa kiko wapi, hajui kiko wapi. Atasema kiko kwa mama. Is your mother responsible for your own documents? Kwa mkakusanya hivyo vyeti, cheti cha kuzaliwa, cheti cha NIDA, mtu yuko ni degree hapa. Jana nilikuwa ninaajiri vijana wengine 15 pale ofisini. Nafanya interview na timu yangu. Kuna mtu hata unamwambia tell us about yourself, ni graduate kutoka NIT, ni graduate kutoka SUA. They can't even tell about themselves. Na ukiangalia cheti chake ana distinction, first class GPA. But they can't speak. Hizi ni skills ambazo unatakiwa uwe nazo, external skills that can sell you outside there. Nimesema kiherehere abroad sio kiherehere, but kiherehere abroad is an opportunity. Energy you bring to the community. Success is energy. Mafanikio ni nini? Energy you give to it. So kama Simon Chami asingekuwa na hiyo energy mnayoiona leo, ufaulu ingekuwepo leo? Hapana. And then you have to make sure angalau sasa, jamani wapendwa, unakuwa sasa una idea. Don't start a journey abroad without